Mpaka sasa matengenezo ya uwanja wa Benjamin Mkapa yanaendelea, kwa maana yalikuwepo maelekezo ya CAF, lakini pia tuseme kwamba nia ya serikali kuhakikisha kwamba huu uwanja unakarabatiwa, kwa sababu umekuwa na miaka takriban 16 ulikuwa bado hujafanyiwa matengenezo makubwa. Sasa ni wakati ambao serikali imeamua. Kwa yako maeneo ya kimkakati ambayo yamekwisha kuanza kufanyiwa kazi, tukiwa tunajua kwamba tarehe 20 mwezi wa 10 kutakuwa na mchezo wa ufunguzi katika ligi ya Afrika ambayo inaitwa African League. Manake ni nini? Lazima tuende na maeneo ya kimkakati. Ukiangalia eneo la ndani, kwa mfano vyumba vya wachezaji kule tayari kuna mabadiliko makubwa, ukiingia utayaona yanaendelea. Ukiingia baadhi ya vyumba vya waandishi wa habari utaona kuna mabadiliko makubwa yanaendelea. Lakini ukipanda hata kule juu, sehemu ya juu kabisa kwa waandishi wa habari kule kwenye Media Tribunal, utaona baadhi ya vitu tayari vimeshakwisha kuondolewa, manake ni process. Hata pale VIP ukienda baadhi ya vitu vimeshaondolewa pale, kwa shughuli zinaendelea. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa ujumla wake maandalizi yanaendelea. Utendaji tuliopo hapa tunaendelea kushirikiana na hizo kampuni ambazo zimepewa dhamana kuhakikisha kwamba uwanja kwa maana ya ujumla wake unakuwa katika hali nzuri.